Watakaouza maneno tutakutana nao sisi tukiwa na vitendo, ila wanaosema watafanya vurugu wanaretire prest, wanawaridhisha waliowatuma, ionekane walichotumwa wamekitekeleza. Tuwaambie kwamba wao wenyewe pamoja na wanaowatuma tunalijua hilo. Hatuwezi tukaruhusu genge la majizi likaamua hatima ya Tanzania. Wao pamoja na vibaraka na ndugu mwenyekiti wa chama, Mungu huwa ana maono ya mbali sana. Uchaguzi ule uliopita ule ambaye ndo akapatikana Rais Magufuli ni uchaguzi ulioombewa sana. Mimi tangia nianze kufuatilia chaguzi sijawahi kuona uchaguzi ulioombewa kama ule. Sikuwa najua maana yake. Sasa hivi ndo nimekuja kugundua hapa katikati, nilivyoanza kuona jinsi rais anavyofanya kazi, nikajua Mungu kweli maono yake ni ya tofauti na wanadamu. Upendo huu ambao anaonesha rais kwamba kuna marais hapa hapa Afrika wapo mpaka sasa wengine wanaongoza nchi zao huku wako hoteli ya kitalii, hoteli ya kimataifa, wako Ufaransa, wanaongoza nchi zao huku kwa gharama za walipa kodi wa Tanzania. Lakini rais wetu hata akifanya ziara, hata hoteli ya wilayani halali, analala kwenye ofisi za serikali, kwenye nyumba za serikali. Upendo wa aina hiyo, wa kuwa na huruma na fedha ya walipa kodi ya aina hiyo, kwa wanadamu hivi kuona moyo wa mtu wa kiwango hicho huwezi ukaona. Sasa majizi yatakusanyika na yatakuja na kelele. Mtuelewe tutakapokuwa tunawaambia. Mtuelewe. Tanzania oye. Kilimanjaro.